Habari, naitwa Selina Didas, mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Eagle Sight Charity. Leo ni tarehe 5 Septemba mwaka 2025. Siku hii ni siku muhimu sana ya kusherehekea siku ya kimataifa ya hisani duniani. Siku hii ilianzishwa rasmi na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2012 kwa lengo la kuhamasisha watu binafsi, mashirika na jamii kushiriki katika matendo ya huruma na kusaidia walioko katika mazingira magumu. Tarehe hii ilichaguliwa kwa heshima ya Mama Teresa wa Calcutta aliyefariki dunia siku kama ya leo mwaka 1997. Mama Teresa alitambuliwa kimataifa kwa kazi yake ya kusaidia maskini, wagonjwa na wasiojiweza na alitunikiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1979. Kwa niaba ya Eagle Sight Charity, taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao yake jijini Dar es Salaam, Tanzania, ninayo furaha kubwa kushiriki nanyi. Eagle Sight Charity imejengwa juu ya misingi ya huruma, uwajibikaji na maono ya jamii jumuishi. Tumejikita katika kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wenye mahitaji maalum, watoto wanaokosa huduma za msingi kama elimu, afya, lishe na ulinzi. Ni kwamba kila mtoto anastahili nafasi ya kuishi kwa heshima, kujifunza na kustawi. Lakini hatuishii kwa watoto pekee. Tunaelewa kuwa usalama wa mtoto mtandaoni ni changamoto inayokuwa kwa kasi sana. Ndio maana tunatoa elimu kwa wazazi na walezi kuhusu usalama wa kidijitali, tukiwapa maarifa ya kulinda watoto dhidi ya madhara ya mtandao, unyanyasaji wa kidijitali na matumizi hatarishi ya teknolojia. Taasisi yetu inaendesha miradi inayolenga malengo ya maendeleo endelevu, yaani Sustainable Development Goals. SDG namba 1, kutokomeza umaskini. SDG namba 2, kutokomeza njaa. SDG namba 3, afya bora na ustawi. SDG namba 4, elimu bora. SDG namba 5, usawa wa kijinsia. SDG namba 10, kupunguza tofauti. SDG namba 17, ushirikiano kwa maendeleo. Katika kila hatua tunayochukua, tunasimama na kauli mbiu yetu Let Love Lead. Tunaamini kuwa upendo ni msingi wa mabadiliko ya kweli. Ni kupitia upendo tunajenga daraja kati ya walio na uwezo na wale wanaohitaji msaada. Kupitia upendo tunavuka mipaka ya tofauti zetu na kuungana kwa ajili ya jamii yenye lengo moja, yaani jamii yenye matumaini. Na leo tunatoa wito kwa kila mmoja wetu. Toa msaada wako, iwe ni muda, maarifa au rasilimali. Shiriki kampeni zetu kwa njia ya mitandao ya kijamii au matukio ya kijamii. Kuwa balozi wa mabadiliko kwa kuhamasisha wengine kusimama kwa ajili ya walioko pembezoni. Kwa pamoja, tukiwa na kauli yetu ya Let Love Lead, tunaweza kuandika hadithi mpya ya matumaini kwa kila mtoto, kila familia na kila jamii. Kumbuka, hisani si jambo la kifahari, ni tendo la moyo. Leo tunathibitisha kuwa moyo wa jamii yetu bado unapiga kwa nguvu, kwa huruma na kwa matumaini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Let Love Lead.